Naomba tuende sawa, tuepushe migogoro isiyokuwa ya lazima katika vijiji husika. Tusome mapato na matumizi. Utakapotoka hapa ujue unasomeka, wewe unakuwa kitabu kwa waliokuchagua. Wewe tayari sasa hivi ni kitabu kinachoanza kusomwa. Sasa basi kisomwe kitabu cha stori nzuri, kisiwe kitabu cha stori mbaya. Ah, yule mla rushwa tu, yule hafai, tungejua tusingemchagua. Jitahidi sana, mjumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, shaurianeni na mumuheshimu mtendaji wa kijiji aliyopo pale, mtendaji wa kata na wataalamu wengine wote, ili tuweze kuongea lugha moja. Sehemu ambayo hamuongei lugha moja hakutakaa kuwe na maendeleo. Ndani ya miaka 5 tunatakiwa kuwasoma sisi kama wananchi. Mna kitabu chenu kinasomekaje? Mjiwekee mipango yenu ya maendeleo kwamba kwa kijiji chetu tuna shule, lakini tunahitaji zahanati. Ili tupate zahanati, sifa yake ni 1, 2, 3. Michango ya wananchi tufikishe boma, na mnapata dispensary. Mkishakuwa na boma, mkurugenzi naachaje kuleta mapato ya ndani ambayo nakusanya kutokana na mazao, nilete kwenu nimalizie hilo boma? Lakini wakati mnaondoka pia mjue kwamba miji yetu imezagaa uchafu, inatia aibu. Ni kazi ya serikali ya kijiji kuhakikisha mji wake unafanya nini? Unakuwa safi. Kwa sababu mji ukiwa safi, hata magonjwa ya ajabu ajabu ya kuhara na kutapika yanaenda yanakwisha. Alafu mji wetu tukiuweka nadhifu, tukapanda miti, tukapenda kijiji chetu, kuna tatizo jamani? Tuache alama. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, ninafurahi kukutana na nyie viongozi wenzangu. Yaani nikikutana na wewe, ah, kiongozi mwenzangu habari bwana. Si ndio eh? Tunacheka, tunafurahi, lakini huku tunafanya kazi. Hatutaki stress. Yaani halmashauri ya Hanang chini ya wakuu wangu wa idara, hatutaki stress za vijiji. Penye stress ndo tutakwenda. Pasipo na stress tutakwenda kupongeza. Sawa jamani? Sasa mtukaribishe huko. Mtukaribishe tuje tufanye kazi, kwa sababu kazi ziko kwenye vijiji, haziko pale halmashauri. Na uzuri nimeshatengeneza magari yenu zaidi ya 18. Kwa hiyo mtawaona watu huko. Tulikuwa tunasubiri tu uchaguzi upite. Hayo magari mtayaona, wa elimu watakuja, wa afya watakuja, wa mapato watakuja. Naombeni muwape ushirikiano. Sawa jamani?